Ulishaona kuna mwanamke analizika hii dunia?
What?
Wewe mwanamke aliyelizika utampata wapi? Mungu kawapa kucha, wameongeza nyingine za bandia. Mungu kawapa makalio, wameongeza. Mungu kawapa rangi, wameikataa. Mungu kawapa nywele, wamegoma, wanachukua parachichi, wanasaga na mayai ya kienyeji na asali, wanaweka kichwani. Ndio unaona wanaume hawana afya, kumbe vyakula wake zao wamepeleka wapi? Unaona watu wamefunga mifuko ya plastiki, karibu mme wangu, kumbe parachichi na mayai yameishia wapi? Kichwani. Watoto hawali mayai wanakosa protini hapo. Hamna mwanamke anayelizika hii dunia, wala hautampata. Hilo nalisema wazi mpaka Yesu anarudi. Na ndio maana kwa kulijua hilo Mungu akasema, enyi waume ishini na wake zenu. Kwa nini? Siku nyingine unampiga tu mtumba, nenda Mwanza, mtumba unafuliwa, unanyooshwa. Ukimletea nyumbani, mume wangu shilingi ngapi? Mwambie 200,000. Kumbe mtumba wa 5,000. Na wanawake wanapenda sana kudanganya. Hiyo ni somo la kaya na familia, tumeliacha kando. Turudi kwenye somo letu hili la uchumi. Hela yote haiwezi kuishia kwa watoto. Kila siku watoto nguo, watoto hiki, mke wangu hiki. Wanawake nao hawalizikagi, kila fashion ya nguo anataka. Utaishi tu kumvalisha mke wako. Nyingine kula. Na we baba kajipigepo pamba, unatembea kiatu paka kimeangukia upande wa pili. Mke wako yeye ni kuvaa mavitenge, mawaksi, a a. Nyingine na we furahia maisha. Jamani, haleluya. Furahia maisha. Wewe uliletwa duniani kufurahisha watu tu. Mke wangu awe na furaha. Ulishaona kuna mwanamke analizika hii dunia? Wewe mwanamke aliyelizika utampata wapi?
This is Legrand from Simple Generations.